Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, ukiweza kushuhudia wakilitafuta kombe la 28 safari hii kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia klabu ya Young African hawajapoteza mchezo hata mmoja ambao wameweza kucheza msimu huu, wakiendelea kuweza kuweka rekodi kwa kuweza kushinda na kuweza kupata sare, lakini sare zenyewe sio zile za kuhesabu kwamba ni sare ambazo zinaweza kutisha. Hapana, ni sare ndogo sana ambazo wameweza kupata msimu huu. Sasa Yanga wamebakiza michezo kadhaa tu kuweza kumaliza ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia mchezo mgumu ambao umebakia ni mchezo kati ya wao dhidi ya watani wao Simba. Pale itaenda kuamulika, je, nani anaweza kapaswa kwenda kulitwaa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Lakini Yanga yeye anamwacha Simba kwa jumla ya tofauti ya alama 10. Ukiweza kushuhudia Yanga ana alama 51, Simba ana alama 41. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu Yanga sasa hivi wanaelekea kimataifa, wenyewe wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kufika kule ambako mnyama Simba ameendelea kuweza kupepea. Hapa nazungumzia kwenye makombe kama hayo, shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Sasa Yanga unaambiwa wanaingia sokoni kuweza kuangalia wachezaji wenye uzoefu wa kutosha kwenye mashindano ya kimataifa na wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia Yanga kwa kile ambacho wanachokihitaji. Sasa unaambiwa viongozi wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia huyu ni kocha msaidizi Cedric Kaze pamoja na Engineer Hersi ambaye anahusika na mambo ya usajili, wako pale nchini Rwanda wakiangalia namna ya kuweza kukamilisha dili lao dhidi ya mchezaji, hapa nazungumzia Abedi Bigirimana ambaye ndio kinara wa mabao katika ligi ya Rwanda mpaka sasa akiwa na mabao 9. Unaona bana, huyu mchezaji yeye anacheza Kiyovu, unaona bana, kwa hiyo Yanga wenyewe unaambiwa kwamba tayari wameshaweza kukamilisha kila kitu, kwa hiyo inasubiriwa tu kwamba aweze kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Lakini mwenyewe hapa nazungumzia Abedi Bigirimana ambaye ndio anahusika kuweza kutua Jangwani pale, yeye ameweza kufunguka kuhusiana na issue hii ya kuweza kusajiliwa na kikosi cha mabingwa hawa wa kihistoria. Je, hizi taarifa zina ukweli na kweli anakuja ndani ya mabingwa hawa wa kihistoria? Na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Abedi Bigirimana, anasema kwamba mara ya kwanza Yanga waliweza kunitafuta, lakini nikawaambia kwamba lazima waweze kupitia kwenye uongozi wangu wa timu yangu ya Kiyovu, na hatimaye wameweza kufika. Ni kweli wanaonyesha nia ya kuweza kutaka kunisajili. Tanzania ni ligi bora, kwa hiyo nina imani Yanga ni sehemu sahihi ya mimi kuja na niko tayari kuweza kuja, na nasubiri taratibu zingine za kimikataba ziweze kukamilika, lakini Yanga ni timu ambayo nilikuwa natamani kuweza kuchezea siku moja, ilikuwa ni ndoto yangu kuja kucheza Yanga. Kwa Hiyo Yanga wamenifuata mtu sahihi ambaye na imani na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataweza kunisaidia, Mungu atanisaidia kuweza kufikia ndoto zangu na kuweza kuisaidia klabu yangu ya Yanga. Unaona bana, haya ndio maneno ya Bigirimana kwenye dili lake kati yake yeye na Yanga. Hii inadhihirisha kwamba tayari huyu ni mwananchi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Je, usajili huu utalipa kama ilivyo kwa usajili wengine?